Hata mi leo let me say something, nimetulia sana mkadhani na second wasaliti waliotupromise nchi wakiingia uongozini, but it's so sad saa hii tunakosa pesa ya kisiagi na finance bill ikipass tutakosa hadi ya kiberiti. So ku reject finance bill ndo imefanya tukaitwa criminals, na kwa ballot paper tulieka tick kwa yes tukaacha no. So good morning my fellow criminals, amkeni tu reject hii kitu, tutetee wazazi wetu juu pia tunaona wanavyojituma juu yetu. So Gen Zs, Gen Zs mi nawatambua, babu zetu walipigania uhuru wetu, but with the spirit you have, niko sure mtalinda uchumi wetu. Sahii kuna familia fulani per day wana take one meal, so guess what will happen if they pass the bill? I'm sure watu watakosana juu ya mali juu hata the deceased wakiacha will, it won't be any good juu kila mtu anataka the big slice, hakuna atakayetaka nusu mkate juu maisha vile imewasukuma, humanity itakuwa dead. So mi nasema huwezi tuliza Gen Zs kwa kuwapaka kaluma juu hii si kitu ya mara moja, juu what you introduced imecost life ya vijana kadhaa na kuna vitu zingine pia wamekuwa wakivumilia, but in the name of tutatenga wanazidi kuamini wakihope kesho itakuwa better. So dear God, dear God lead us juu hawa leaders wamekataa kutusikia, hata hawatuiti wananchi tena wanatuita taxpayers, but najua you will bail us na tutatoka kwa hii jela, but either way tunakutambua juu wewe huwezi ignore our prayers.